A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni asubuhi njema nyingine aliyoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na nguvu zake kwa waja wake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuitumia siku ya leo na masaa yake kwa vile anavyoridhika yeye, na sisi tupate kuridhika leo duniani na hadi kesho yaumul Qiyama. Ndugu wapenzi, leo ukumbusho wetu utakuwa cheo cha mwanamke kwenye Uislamu. Kuna vyeo duniani na kuna vyeo kesho akhera. Inshallah sisi atatujalie wenye vyeo vikubwa kesho akhera, tuingie Firdausil A'la. Na kila binadamu ana cheo chake hapa duniani, cheo kazini, kwenye mtaa na mahala kwingi. Lakini leo tunamzungumza mwanamke wa Kiislamu, cheo chake kwenye Uislamu. Vipi katukuzwa huyo mwanamke? Ni nani aslan mwanamke fil Islam? Mwanamke sio tu mwanamke kwa kuwa anavaa kanzu na jilbabu na mitandio na kanga. Si mwanamke kwa kuwa anaolewa na kubeba mimba na kuzaa na kulea. Mwanamke fil Islam ana cheo kikubwa, ana daraja kubwa, na Uislamu peke yake ndio dini iliyomtukuza mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fil Quran, ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni wasimamizi, sio kuwa wako juu kwa kuwadhili na kuwatesa wanawake, lakini wamepewa majukumu, wamepewa cheo cha kujukumu mambo yaliyoko kwenye familia. Mtoto wa kiume tangu hajaoa yeye ana majukumu ya wazee wake na ndugu zake, na anapooa ana jukumu la mke wake na watoto wake, na bado wazee wake wakiwa wako hai, na mbali majukumu mengine kwenye mambo ya masomo na mambo ya dini na mambo yote kwenye mazingira na maisha ya dunia. Lakini huyu mwanamke kapewa cheo kikubwa na masuhulia yake pia mengine makubwa na ambayo mwanamme hayawezi. Kama vile ilivyokuwa kuna kazi za wanaume wanazozifanya sisi hatuwezi. Kuna mambo waliolazimishwa wao sisi hatukulazimishwa, lakini mwanamke naye katukuzwa. Kabla ya Uislamu, ndugu wapenzi, mwanamke alikuwa hana thamani, na mpaka leo kuna dini nyingine hawamthamini mwanamke. Wanamweka mwanamke kama basi ni mtumwa, ni chombo cha starehe, ni vipi, hawampi ile heshima yake na inavyotakikana. Japo walikuwa hawawezi kuishi hapo zamani bila ya kuwa na wao, kuwa na wanawake au kuoa. Wakati wa ujahilia hakuna mwanamume atamuoa mwanamume mwenzake, na mpaka leo lazima atafute mwanamke amuoe ndio apate kizazi na aweze kuishi vizuri kwenye hii dunia, ama ataishi peke yake. Na hata wanyama wako wawili wawili, mke na mume, hata wadudu chungu kuna wawili wawili. Kwa hivyo walikuwa hawezi kuishi bila ya mwanamke, lakini wanamdhili, wanamtesa, wanamuadhibu adhabu, wengine wanawazika wazima, wengine wanawachoma moto, wengine wanawafanyia mambo ya ajabu, na haya pia yako mpaka leo. Na mara nyingine inasikitisha, kwenye Waislamu pia wako wanaowatesa wanawake au watoto wa kike, wasiwasomeshe. Mtoto wa kike ni mkorofi, mtoto wa kike ni laana, mtoto wa kike ni mbaya, asisomeshwe. Na ambapo dini kubwa tumpe mtoto mwanamke, maana yeye akisoma dini yake akaijua, basi ataweza kuwaongoza wengi na kuwasaidia, ataweza kuwavuta wengi kwenye dini na kuwafahamisha. Kuna vitu ambavyo mwanamke ana shida navyo hawezi kwenda kumwelezea shekhe, lakini akipata mwanamke msomi aliyekuwa anaijua dini yake vizuri, anakwenda kumuuliza wala haoni aibu. Kwa hivyo wakipitia kila aina ya mateso wanawake hapo zamani, hadi kuchomwa moto na kuuliwa. Alikuwa ni chombo tu cha starehe kwa muda ule anaotaka yule mwanamume kustarehe. Hawamfikirii kuwa mwanamke na yeye ana matamanio yake, ana haja zake.
Wanamkataa, wanamdharau, lakini wao wakiwa na haja ya kimwili anamjua mwanamke tu ndo atamtosheleza. Wanaume hawana haki yoyote wala heshima yoyote hawapewi ikiwa hawajaoa. Anapendwa mwanamume ikiwa hajaoa, lakini watu wanamuogopa. Lakini akiwa mume wa fulani watu wanampa heshima, baba wa fulani, babu wa fulani anapewa heshima fulani. Japo wanaelewa kuwa huyo mwanamke kwa umbwa kutokana na ubavu wa mwanamume, wanajua hilo, maana kwenye dini tunajua, tunasoma. Nabii Adam alayhi salam, baba yetu kaumbwa kwa udongo, lakini mama yetu hakuumbwa kwa udongo, ilitolewa mbavu moja ya Nabii Adam alayhi salam akaumbwa huyu mwanamke. Kwa hivyo mwanamke ni kitu kilichokuwa hasasa, very sensitive. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahusia wanaume, anawaambia wachukulieni utaratibu wanawake, kwa sababu wameumbwa na kitu kilichokuwa kimejipinda. Mkijaribu kukisimamisha vizuri mtakivunja. Kuvunja ni ile tena kupita mabalaa, watu wakatesana, watu wakaachana, ikawa balaa si tu yule mume na mke, lakini ikawa balaa saa nyingine familia mbili na watoto kupata tabu na hawana makosa. Lakini Uislamu ukaja Uislamu, mtu wa kwanza kuamini alikuwa ni mwanamke aliyepiga shahada mwanzo akaamini kuwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni Bibi Khadija radhiallahu anha. Bibi Khadija mama wa waumini na mwanamke aliyekuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwanamke mwenye alikuwa mwenye hikma, na mwanamke aliyekuwa tajiri na mzuri katika Makka nzima. Alivyomweleza tu akaamini. Kwa hivyo kiumbe wa kwanza kuamini kuwa Uislamu huu na risala ameletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanamke. Aliyekufa shahidi wa kwanza katika mabinadamu alikuwa ni mwanamke, Bibi Sumaya radhiallahu anha. Akaamini na kuteswa kote alikoteswa. Tusomeni historia ya Uislamu tuwafahamu wanawake wema waliishi vipi, walifanya kazi gani. Leo utasema mwanamke asifanye kazi, la, kuna kazi lazima tuzifanye. Tuwasome wanawake wema kwenye Uislamu tujue kazi zao zilikuwa nini, maisha yao yalikuwa vipi. Hal dunia iliwahimu sana? La. Na ule wakati ulikuwa wakati mgumu sana kuliko leo. Leo dunia imepanuka kwa dhambi na balaa, na wakati ule dunia ilipanuka kwa starehe za haramu na ushirikina. Lakini wanawake wema hawa tukiwajua hawakushughulika na hayo mambo, lakini walishughulika na tauhid. Kwa hivyo alipewa heshima sana kubwa Bibi Khadija, Bibi Sumaya, tuwakumbuka mpaka leo japo hatukuwaona. Mwalimu wa kwanza kwa masahaba wanaume baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa sahaba, alikuwa ni bibi mwanamke mwenye heshima na adabu yake na utukufu wake, Bibi Aisha radhiallahu anha. Babake Saidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kulikuwa na masahaba wengi waliosoma, waliohifadhi hadithi nyingi sana na ilmu kubwa, lakini hawakuwa walimu. Lakini mwalimu wa kwanza ni mwanamke Bibi Aisha radhiallahu anha, alikuwa akiwasomesha masahaba. Leo utaniambia sauti ya mwanamke aura, ikiwa anasoma dini, anasomesha dini? Bibi Aisha sauti yake ilisikilikana, sura yake haionekani, alikuwa nyuma ya pazia. Na leo wewe ukiwa na wanawake peke yako, mbona unashindwa kuwalingania wenzako japo aya moja, japo hadithi moja? Uko kwenye media lakini ni sauti inatoka. Leo vipi wanatukana wanawake waliokuwa wanafanya da'wa na sauti zinatoka, wanaambiwa sauti ya mwanamke aura, sauti ya mwanamke aura. Tusome tujue kwa mambo gani sauti ya mwanamke aura. Bwana, tunawashaja waimbaji na watoaji mashairi na sura wanazitoa, wanaonekana na namna walivyovaa, wamejiremba. Mtu anazungumza vitu lakini amejitengeneza kweli kweli. Hii si tabarruj? Hapo ndio utaniambia ile aura kweli. Kwa hivyo Bibi Aisha alikuwa mwalimu wa kwanza. Mimi na wewe leo hatujui hata hadithi moja, hata aya moja hatukuihifadhi, tukaweza kuitoa, tumepata faida nayo, tukaelewa, tukawaeleza wenzetu.
Na unapoelezwa mwanamke ukawa mkaidi, ukawa mshindani, ukawa mjuaji, ukasema tuacheni, dunia imepanuka sasa. Haya yalikuwa mambo ya zamani, hakuna ya zamani. Yaliletwa na Uislamu na yatabakia mpaka kiyama kifike. Umepewa kazi ya kuwa daia. Daia si yule anayesimama misikitini akatoa mihadhara wala kwenye media, lakini daia kwenye nyumba yako, mwanamke wa Kiislamu. Unawalingania nini watoto wako na hata mume wako, labda naye hana ilmu, lakini wewe utakaposoma na ukajua utamlingania pia mume wako na mtafanya iliyokuwa sawa. Kama tunavyolinganiana vitu vya dunia, fashion, fanicha kununua, nyumba kujenga wapi, kuijenga vipi, jiko langu nitakaliwe kubwa hivi, chumba changu kiwe kikubwa hivi, fanicha yangu naitaka hivi, nguo zangu nataka hivi. Tumeshughulika sana na dunia wanawake, turudini nyuma. Tutaiacha dunia na mavazi yake na mapambo yake, tutaondoka na nguo nyeupe iliyokuwa haina thamani, mpenzi, haina thamani kabisa. Katika nguo ya rahisi duniani leo ni kitambara cha sanda. Kwa hivyo tumejua moja, tulitoe, tuwalinganie kwanza, tulinganie kwenye nyumba zetu, kwa waume zetu, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa majirani na kwa marafiki. Tusilinganiane tu mambo ya dunia. Mimi najua kupika chapati, mimi najua kupika mandazi, mimi najua kupika vitumbua, njoo nikufundishe, mimi najua kupika udi, njoo nikufundishe. Waambie mimi nimesoma hadithi moja nikaifahamu hivi, njooni tuizungumze. Tunakutana sana wanawake wa Kiislamu, lakini tunapoteza sana wakati kwenye mambo ya kurusha roho na mazungumzo ya dunia. Mume wangu hivi, yaya wangu vile, mtoto wangu vile, mtoto wa fulani vile, fashion fulani imetoka, umeona ma Instagram, ma Twitter na madude gani, yote hayo yametushughulisha akthar min lazim. Lakini wapi imetushughulisha ilmu ya dini yetu, wapenzi? Hatuendi kuulizwa wewe ulijenga nyumba wapi, wala rumu ngapi, wewe ulizaa watoto wangapi. Mwenyezi Mungu hivyo vyote anavijua, anaviona. Lakini tutaulizwa ilmu yako, ulisoma kwanza ilmu ya dini yako, na ulipoisoma uliifanyia kazi? Kwa hivyo tusome wanawake wa Kiislamu kama Mwenyezi Mungu alivyotutukuza akatupandisha cheo akatupa daraja, basi na sisi daraja yetu tuithamini. Tusome ilmu na tutoe tulionayo, tusikae vikao vya dunia tunazungumza ya dunia, wanajaa mashetani wanatuwaswas. Kikao chochote ambacho hatajwi Allah Subhanahu wa Ta'ala wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kikao hicho ni cha shetani. Mwenyezi Mungu anasema inna kaidahunna adhim, mambo yao ni makubwa wanawake, makubwa makubwa, yakiwa mazuri ni makubwa kweli, na yakiwa mabaya yanakuwa makubwa kweli. Leo wanawake kazi yetu ni kufuata dunia na kufuata waganga na kuharibu nyumba za watu na kuwafanya wanaume kama paka au kondoo, tunawaburura kwa sababu huyu ni wangu, asije akakimbia. Turudini nyuma. Uislamu umemtukuza sana mwanamke na kumpa cheo. Amali zake njema, daraja zake ni sawa na za mwanamume. Tukisali thawabu zetu ni sawa. Utaniambia mwanamume anasali msikitini anapata daraja 27, na we swali ndani ya nyumba yako kwa wakati, ukiingia wa sala usicheleweshe sala zako, na uisali sala ambayo unajua wewe enda kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nguo yako iwe safi kama ulivyotukuzwa, na wewe itukuze sala yako. Sijada yako iwe safi, mahala unaposali pawe pasafi, na utulize akili yako tokea unasikiliza adhana mpaka unatawadha mpaka unaingia kwenye sala. Tusisali sala za kuondoa wasiwasi. Alhamdulillah, nishaondoa wasiwasi. Wasiwasi gani kwenye sala? Iturayah nufusna, itupe raha sala, ndio iweze kutukataza mabaya, ndio tuweze kuitafuta ilmu ya dini yetu, tuondoke duniani ni waja wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia nyumba ya mtoto ya kwanza ni ndani ya tumbo la mamake. Hakuna anayebeba mimba mimba yake akaiweka ndani ya kabati. Hakuna anayebeba mimba mimba yake akaiweka juu ya kichwa. Hakuna anayebeba mimba mimba yake akaiweka ndani ya sanduku wala ndani ya handbag. Mwenyezi Mungu amejalia mimba ikiingia mahala pake ni mahala pasafi, kwenye raham, nyumba ya mtoto imeitwa katika majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inalindwa mimba ile mpaka mtoto anakuja duniani. Kwa hivyo nyumba ya kwanza hakukaa nyumba ya baba wala ya mama wala ya ndugu wala ya shangazi wala mjomba.
Lakini Mwenyezi Mungu alimhifadhi mtoto huyu. We unakula unavyokula, unafanya unayofanya, lakini mtoto yuko salima. Kaipa jina zuri katika majina yake, akaita Ar-Rahman, Ar-Rahim, mahala penye rehma na penye utulivu na penye utukufu. Mtoto huyo akatoka duniani si kwa nguvu zetu, si kwa nguvu za daktari, si kwa kuwa siku zimetimia. Kuna wengi wanazaliwa bado haijafika miezi 9, kwa miezi 7. Waliokuwa wataharibu mimba si ya duniani, wanaiharibu mapema. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ukamtukuza mwanamke, kamwekea mimba ya mtoto wake mahala patukufu ambao haiwezi, hakuna mtu atakuja atalipiga kofi tumbo lako, anakupenda, anakuogopea, anakuombea. Mwanamke mwenye mimba anapewa heshima na kila mmoja. Hata ukienda mahala hivi watu wamefunga foleni, lakini wewe utapitishwa kwa sababu una mimba, si kwa sababu ni mtoto wa fulani na alani na mfalme, la. Sura fil Qur'ani, surati Nisa, alivyotutukuza Mwenyezi Mungu. Hal tunaijua surati Nisa? Hal tunaisoma? Hal tunaifanyia tadabbur? Hal tunaitumia kwenye maisha yetu? Tusome surati Nisa, tufahamu aya zake na tuzifanyie kazi. Tuisome kwa kuifahamu na kuifanyia kazi, sio kuisoma na kuihifadhi peke yake au kuisomesha. Surati Nur ni sura nyingine imemweleza huyu mwanamke vipi mavazi yake, heshima yake, akae na nani, afanye nini. Tuisome aya ya 31 Surati Nur, inamweleza mwanamke alivyo. Leo tunakaa na mashemegi, tunapigana makama mama hapa, hug hug, mikono tunapeana, sijui tunasafiri na mashemegi, sijui tunafanya nini na mashemegi. Watu waliokuwa sio mahram, wengine hata sio mashemegi, ni just marafiki kwenye family. Ah, huyu mtoto wangu mwenyewe huyu nimemlea, haijahusu. Soma Suratul Ahzab, soma uone nini unaambiwa. Usisukume tu mambo kwa gurudumu lilokuwa halifiki mahali. Surati Maryam imemweleza mwanamke mtukufu kwa jina lake ametajwa. Hakuna surati Rijal, hakuna sura iliyokuwa imetajwa na la, iko surati Nuh, iko surati Yusuf, hatukatai. Lakini sura ngapi zinamzungumza mwanamke? Mbona bado tuko ujingani, tuko kizani wanawake? Surati Al-Mujadala inatoa haki za mwanamke aliyedhulumiwa na mume wake. Amri kutoka mbinguni inatoka, anaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu ya mambo hayo yapite vipi. Nini unataka mwanamke wa Kiislamu leo unajifaragua kwenye media, unajipamba, unatoka kama jinia, haujali umevaa nini, haujali umebandika nini. Tunabandika mpaka visivyobandikwa, tunabandika, tunabadilisha umbo alilotumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umbo la kike, umbo zuri. Nani ambaye hakuumbwa vizuri? Ahsan taqwim, tumeumbwa binadamu. Leo wewe ukaona mimi niparage dunia nipate kujulikana, la. Kwenye Uislamu utukufu wala umaarufu hauji kwa njia hizo. Unakuja kwa heshima yako na ilmu yako na kuwapenda watu, kuwaelezea mazuri, basi unakuwa wewe unapendwa, maana unaifanya kazi walioifanya masahaba na sahabiyat. Wanawake waliitumikia dini, wapenzi. Nini basi bado hatujafahamu kuhusu huyu mwanamke wa Kiislamu? Ni vitu gani hatujavifahamu hasa mpaka tukaikoroga dunia, akawa mwanamke huyu mmoja anatoka tabarruj akaangusha wanaume chungu nzima kwenye dhambi, sababu ni yeye kila anayemuona anamtamani, kila anayemuona anamtamani. Au ni malezi gani leo tunayolea majumbani kwetu kwa watoto wetu? Tunawavisha nini? Tunawaambia nini? Mtoto madrasa yake ya kwanza ni nyumbani, na mwalimu ni mama, baba na mengi, na saa nyingine baba hayuko. Kuna watu wana waume lakini waume wenyewe hawako, na randa na dunia tu, wanakimbia, utafikiri ndege anarukaruka. Ulezi amemwachia mama. Kwa hivyo unamfundisha nini mtoto wako? Mama, uondoe jukumu mbele ya Allah. We ndio madrasa fi baitish, kwenye nyumba yako. Madrasa sio mwalimu, madrasa nzima unayo wewe. Ikiwa wewe hujijui, ikiwa wewe huna ilmu ya dini yako, ikiwa wewe hujui chochote kuhusu Uislamu, hujui utukufu wako uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utalea watoto wa kike kwa utukufu gani? Wa dunia? Mwanangu awe hivi, mwanangu awe vile. Hakuna ubaya ikiwa ni halali, mfundishe na hayo.
Lakini ya dini yako wapi? Tumeyaweka namba 10. Kwa hivyo leo aliyejua na akavaa nguo vibaya, anafanya tabarruj, anashikilia maasi, akapenda shirki na dhulma na hasad na chuki na ugomvi, yote kwa sababu hana ilmu ya dini yake. Huyu mwanamke akaona mimi nitawale dunia. Walitawala wangapi? Leo wako wapi? Wengi walitawala dunia, wengi walikuwa maarufu, lakini kinyume na sharia ya dini ya Kiislamu. Leo wako wapi? Wengine hata kutajwa hawatajwi. Na yote hayo ni mambo ya motoni ukiyafanya, na huku unauogopa moto. Usitaje mambo ya moto, unaambiwa bwana usizungumze habari za motoni, lete za peponi tu. Za peponi kuna kazi zake hapa, ili tuzungumze ya peponi. Wapenzi, hatuwezi kuitamani pepo ikiwa hatujafanya vitendo vya peponi. Wanawake turudini chini, mbona tumeiparamia dunia sana namna hii? Tunawadharau mpaka waume waliokuwa, saa nyingine unapata mume mzuri, mume aliyokuwa anajua vipi amweke mke wake, lakini ukajiona we mwanamke ni hodari. Huyu hendi mahali, huyu nimemweka hapa nampeleka kwa remote. La, hiyo sio sifa. Sifa ni mapenzi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Vipi akimpenda Bibi Khadija? Vipi akimpenda Bibi Aisha? Vipi akiwapenda wake zake wote? Vipi akiishi nao? Mpaka akawaambia wanaume, mbora wenu ni mbora kwa aila yake, mimi ni mbora kwa aila yangu. Leo wapi? Sisi wanawake tunakwenda mbio kwenda kutengeza kwa waganga waume. Mume hatengezwi kwa mganga. Mume anatengezwa kwa kukaa karibu na Allah ukamwombea. Akiwa mbaya muombea awe mzuri, akiwa hasali muombea asali, akiwa mlevi muombea aache ulevi. Dua zako Mwenyezi Mungu atazitakabali, maanake anajua unampenda mume wako. Umeumba umbo zuri, lakini bado unamtoa Allah makosa, unaambia hukujua kuniumba. Unabadili umbo, vipi utamlekea Mola wako kesho ukifika akhera? Au utakwenda akhera, utapita njia gani? Njia ni moja tu, tunatoka hapa moja kwa moja tunasimama mahakama ya Rahman. Utamlekea vipi na wewe umejibadili, umekuwa kama sokwe, umekuwa kama monkey, umekuwa sijui kama nini, midomo imefura mpaka utafikiri umeumwa na wadudu. Ya Allah, macho yametoa vitu vinapita vikianguka, watu wanatia marangi ya macho kila aina, ati adasat, ati leza, ati nini. Ukija kupofuka macho ukawa kipofu, utasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aliona wanawake wengi motoni. Alisema wengi, hakusema wote, ingekuwa hasara. Inshallah si hatuko katika hawa waliowaona, lakini tujue vipi tutaishi. Dunia ni madrasa na mwalimu wake mkubwa ni mwanamke. Mwanamke akiongoka mmoja akatafuta dini yake akaijua na akawafundisha wenzake, basi huyo ataweza kuwafundisha wengi na kuwavuta wengi. Lakini huyu mwanamke akianguka kwenye maasi ya dunia na mambo ya dunia, basi yeye pia atavuta gurupu kubwa sana litamwamini na litakuwa linakwenda. Ndio pale unasikia twenda rusha roho. Kuna siku maroho yataruka mwanamke wa Kiislamu, ya tena yataruka sana mpaka ya manabii yataruka. Tumesimama kiwanjani, hakuna hisabu inayofanywa. Sikuruka roho nini huko? Leo unakwenda kurusha roho kwenye manyimbo ya haramu? La. Kwa hivyo wewe mwanamke umeitwa madrasa, madrasa, al-um madrasa. Basi wewe ni mwalimu wa aina gani? Au ni madrasa ya aina gani? Maanake leo kuna madrasa nyingi, tunasema skuli ile haina walimu wazuri. Wewe mwalimu mzuri, wewe ni madrasa nzuri ndani ya nyumba yako. Jiulize mwanamke, utajijua cheo chako na wapi uko. Mwanamke mwema, wanawake wema wote walipigania dini, nasema na leo sisi tunapigania dunia. Ya Allah, Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Tunapigia fashion, tunapigania fashion, tunapigania kujenga na kununua, tunapigania waume, mimi namtaka mume wa fulani manake mzuri. Tunapigania media, kila mmoja atie sura yake ionekane na mambo yake. Vyote hivyo utaviacha, vinakuwa dhidi yako. Labda una kiswala chako pale umeswali kizuri, lakini ukifanya mabaya kiswala kimekwenda. Vipi utakuwa huko mbele? Laana zimekuwa fashion leo. Fashion, tatawar, modha, maendeleo. Haramu zimekuwa halali. Hii halali bwana, hii Islami. Ilikuja lini hii Islami wapenzi? Nyimbo Islami, Mikiaji Islami, macutex Islami, nywele kubandika Islami, sijui kufanya nini Islami, kila kitu Islami. Uislamu huu ulikuja lini na Uislamu ulitimia kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mambo yote yalishuka na aya iko kwenye Qur'ani kutuambia kuwa leo dini yenu imekamilika. Sasa hizi Islami zimetoka wapi? Rangi za kucha Islami, marasta Islami, ngoma Islami, tusijidanganye. Wewe ndiye Muislamu na hiyo ni neema. Kuishukuru neema hiyo, uwe mcha Mungu. Uwe mcha Mungu, ufuate usawa. Kwa hivyo turudi chini, wanawake wa Kiislamu. Fikiria mauti yanakuja, hayana mpango, hayabishi, hayasemi, hayakupi habari. Maanake message yake ilikuja zamani, karne karibu 15 sasa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Haikusema wanaume ndio watakufa, wanawake hawafi, au wanawake wenyewe wakifika umri fulani ndio watakufa. Anakufa mkubwa, anakufa mdogo, anakufa mzima, anakufa mgonjwa. Kwa hivyo kumbuka mauti mpenzi, likumbuke kaburi ni nyumba ya kiza, nyumba ya wadudu. Kulifanya kaburi liwe bustani, lazima uishi Kiislamu mpenzi, ufuate mwendo wa Kiislamu. Kumbuka kufufuliwa, utafufuliwa huko kwenye kiza? La. Kila mmoja anapenda mwangaza, kila mmoja anapenda nuru. Kwa hivyo nuru yako leo ni ilmu, upate kufanya ya sawa. Nuru yako ni Qur'ani, uisome uifuate. Nuru yako ni masomo aliyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru hii utaondoka nayo mpenzi, utakwenda lala nayo kaburini, kaburi lako litakuwa bustani inshallah, tujalie ya Rabbi. Na utafufuliwa na nuru yasa yasa yasa, yaenea nuru yao kushinda spotlight. Unakwenda kwenye mahakama wewe hata huogopi. Ikumbuke siku ya kufufuliwa. Unataka ufufuliwe vipi? Acha kumroga mumeo, kuharibu nyumba ya mke mwenza. Mke mwenzangu nitamkomoa, nitamkomesha. Na wewe utakomolewa. Maana hakuna anayefanya ubaya akapita salama mpenzi, wala usijidanganye. Kama tudin tudan. Wanakwambia dunia dawar, ikiwa leo imenielekea mimi, kesho itakulekea wewe. Ikiwa halikupati wewe, litawapata watoto wako, lauma zaidi. Bora wewe upatikane na kitu unaweza kustahimili na kusubiri, lakini wanayo wakiumia, unaumwa zaidi mzazi. Kwa hivyo usifanye tu mambo kwa kujifikiria nafsi yako na leo, afikiria kesho akhera, wafikirie watoto wako, yasiwarudie mabaya, kwa kuwa wewe unafanya mabaya kwa mke mwenza na watoto wake. Atoke, aondoke, afe, wewe utabakia, utashika nguzo ya dunia. Usifanye dhulma kwa dhulumu wengine, kwa haki, kwa chochote, hata kwa neno, hata kwa kidole, hata kwa kumtizama, hizo zote dhulma. Acha uishi upate faida, sio hasara. Hupati faida yoyote, bali hasara tu ukifanya mambo hayo. Kuwa mwanamke atakayeingia mahala akajenga mapenzi, akabadili mazingira. Umeolewa, akabadili mazingira yawe mazuri. Labda umeingia kwenye familia watu hawazungumzi, wewe uwe mwenye kupatanisha na kufanya mapenzi. Umeingia kwenye aila, labda mtoto wa kiume hamtizami mzee wake, usio wewe wa kumkata zaidi, lakini wewe wa kumrudisha mtoto wa kiume kwa wazee wake. Watoto wanawake ambao hamujaolewa, nawapa nasiha. Mnataka kuolewa, mtizame huyo mchumba, vipi alaka yake na mamake na babake. Akiwa alaka yake mtoto wa kiume ni nzuri kwa wazee wake, basi na wewe atakuweka vizuri. Lakini akiwa alaka yake na mamake hawasikilizani, alafu na wewe ndio kuzidisha chuki, basi utateseka na wewe, maana pepo huipati. Umemzuia mwenzako pepo yake kwa wazee wake. Wewe leo waitafuta pepo chini ya miguu ya mume wako, huipati pepo. Lazima tutengeneze pepo za wenzetu pia ili na sisi tupate pepo. Kwa hivyo tuwe wanawake ambao ukiingia mazingira watu wanakupenda, watu wanakuheshimu, watu wanakusikiliza, nasiha zako ziwe nasiha nzuri, sio kuwapa watu dhiki na maneno makali makali na mabaya, hata kama umesoma. Wana wengine wana ilmu lakini hawajui kuitoa hiyo ilmu yao, ni wakali, ni wajeuri. Kwani hii yako au babako kakurithisha ilmu hii? Ikiwa Mwenyezi Mungu kakupenda kakutia kwenye ilmu ukasoma, basi itoe kwa mapenzi, kwa vizuri, inazidi ilmu na mapenzi unayapata na umaarufu unakuja. Mpenzi, chunga maisha yako habibti, lea watoto wako kwa njia nzuri, saidia watu, tafuta ilmu, nasema tena, ili ufanye ya sawa.
wenye faida kwako na kwa wenzako. Kila anayefanya kheri wewe ndio sababu, basi wewe zinarudi kwako. Hatustaki, tunastaka, hizo ni special offer. Na ilmu yako iwafae wengine, isiwe wenye kufanya tu mabaya kwa watu, lakini uwe na ilmu ya kuwatengeneza ya kuwasaidia wenzako na wao wafanye mema, ili sote tuwe gurupu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamwingii peponi mmoja mmoja, mlikuja duniani mmoja mmoja, lakini peponi wanaingia magurupu. Gurupu ndo hili ambalo mimi nisome na niwavute wenzangu tuwe pamoja, nifanye kheri na wavute wenzangu tufanye pamoja, gurupu liwe kubwa. Ibilisi anakusanya gurupu lake, asema aingie nalo motoni. Leo si hatutaki kukusanya gurupu tukaingia nao peponi Alfirdausi, jamani, tukaenda tukawa majirani na wapenzi. Tupendane kwa ajili ya Allah, tuondoe chuki, tuondoe maringo, tuondoe kibri. Kwani wewe nani unamringia nani? Iringie nafsi yako tu, umringia nani? Wajiona nini? Una pesa? Kuna wengi wana pesa. Harun na Hamana walikuwa na pesa. Firaun alikuwa na maguvu, lakini alifani. Kwa hivyo turudi chini wanawake, tuitumikie dunia yetu kwa ajili ya akhira. Usikae kurusha roho tu, nasema acha itulie na kupata saada, na huko mbele ikatulie zaidi kwa yale aliyotuandalia Allah. Uona sana kwenda rusha roho, nenda zako kwenye mhadhara, fungua YouTube, sikiza mhadhara, roho inatulia, nafsi inatulia, akili inatulia. Unayajua mawili matatu uliokuwa hujayasikia, unajua moja uliokuwa hujalisikia. Ukishalipata na wewe waeleze wenzako, uone raha utakayopata, saada. Hii ndio saada ambayo haishi. Pepo na moto haziko mbali mpenzi, na sisi ndio tunajiandalia wapi tunapenda kwenda. Ni wewe mwenyewe, kila mmoja anaandaa maskani yake, kila mmoja anaandaa pa kufikia. Hakuna mtu atakutengezea nyumba ya akhera kama vile hakuna mtu atakutengezea nyumba ya duniani. Hata ukipewa nyumba na serikali, shughuli ikupe nyumba, rafiki akupe nyumba, mtu akupe nyumba, lakini nyumba hiyo utaingia utakaa tu? Lazima utaitengeneza. La, utapenda kuipamba nyumba yako, uitie fanicha nzuri, utie maesi, utie mafriji, utie makuka, utie vyakula, utie vyombo vya kila aina. Basi kama tunavyopamba nyumba zetu za dunia, tupambe kaburi letu, na Allah kesha tuandalia kule ya mbele makubwa zaidi ya milele, khalidina fiha. Leo hadi vilioni matangani, wanawake tuna visa vikubwa tena vikubwa, inna kaidahunna adhim. Matangani, kilioni, amekufa mtu, wa unakwenda umejitia ma makeup ati Islami. Kuna lipstick zikitiwa mpaka yaumul qiyama hazifutiki, waambiwa. Kuna maruji wakipaka kwenye uso kama tomato fresh, waambiwa yule kapaka ruji ile haitoki mpaka yaumul qiyama. Subhanallah. Unakwenda kilioni, unakwenda matangani, mwenzako kafiwa labda na mtoto wake ghafla, mume wake ghafla, mamake ghafla. Maana kifo cha ghafla jamani kinaumiza. Hakuna kifo hakiumizi, lakini cha ghafla. Unakuta wanawake wanaingia wako full makeup, sunglasses zimewekwa juu ya kichwa, kimtandio chembamba nusu tu kichwa kimefunikwa, na pale mahala patasomwa dua, na pale mahala pana malaika. Turudini chini wapenzi. Kwani wewe unakwenda harusini, umekwenda party, umealikwa barbecue, umealikwa gathering, unakwenda kilioni. Sijakwambia uvae nguo chafu, la, vaa nguo yako nzuri, lakini mikiaji la, maudi la. Mwanamke anaingia kwenye matanga, watu ananukia kama jinia, wallahi alazim. Vipi imani zetu zimepotea namna hii? Tumekuwa Wakristo. Wakristo wakienda chachi, amekufa mtu, wanajipamba, wanavaa viguo vyao vifupi wenyewe na kitandio chao chembamba na miwani na lipstick na nini, wamejipamba na handbag mpya, wanakwenda chachi. Na si leo tumekuwa Wakristo? Maanake Allah amesema hawatarta, hawatapumzika makafiri, makafiri ambao ni Wakristo, Manasara na Mayahudi, mpaka mfuate mila zao. Leo mila zao mpaka kwenye vilio tumezifuata, tunavalia, tunajipamba, tunakwenda kilioni. Allahu Akbar. Na matanga mengine wanatoa sare, utafikiri harusi. Imekuwa harusi? Harusi ndio inatolewa sare, lakini kilioni sare madera, sare makanga, sare manini. La ilaha illa Allah, subhanallah. Au tulikuwa tunaomba afe huyo ili tustarehe na tuenjoy? La.
Vipi au wapi tunaelekea jamani? Ikiwa yule leo kafiwa, kesho utafiwa wewe, utayafanya hayo? Utaamka asubuhi jitie makeup ukae pale watu waje kupe pole, au utayafanya? Utakuwa hata kula chai huwe, hata chai huinywi, hata maji huyawezi kuyanywa. Lakini kwa kuwa kilio si chako, enda tu kuamkia, inshallah ndugu yako aliofiwa. Lakini tuwe na imani, tufikiriane, yuko mwenzetu kwenye msiba, twende tumpumbaze, twende tuseme naye. Risala kwa wanaume, ukiwa ni baba au kaka au mume ndani ya hiyo nyumba, basi masuhulia ni yako. Arrijal qawwamuna ala nisa. Ukamwachia binti wako atoke anavyotaka, afanye anavyotaka, kesho unazo jawabu kwa Allah. Mke wako ukamwachia anafanya anavyotaka na unatoka naye kajipamba hapo ananukia, we unaona fahari, mimi nina mke mzuri, lakini tabarruj, unayo jawabu kesho kwa Allah. Kisimamo gani utasimama? We ni kaka ndani ya nyumba, kuna ndugu wa kike hapo, wawe wakubwa wawe wadogo, lakini we ni mtoto wa kiume ambao unaweza kuwasimamia ndugu zako. Sema, kataza, fundisha, jukumu lako limeondoka. Ikiwa hawataki kusikia, lakini Allah anakusikia. Lakini ukinyamaza ukasema ninawaogopa, au na mwanamke mpendeza mke wangu, la queen wewe, wewe malkia wewe, hii yote udayuth, udayuth. Ewa. Kwa hivyo wewe una masuhulia hapo. Arrijal qawwamuna ala nisa, hichi ndo kisimamo, sio cha kuvaa kanzu na kofia na kilemba, sio cha kuvaa suruali na shati, sio cha ujeuri, mimi mwanamume, mimi mwanamume. Uume wako uko vipi? Rujula yako iko vipi? Inafanya kazi gani ndani ya nyumba yako kwanza, kabla ya msikitini, kabla ya kazini? Msikitini unajulikana wewe ni mcha Mungu, umekwenda swali, lakini nyumbani kwako vipi? Vipi nyumba yako? Umeifahamu vipi hii aya arrijal qawwamuna ala nisa? Ikiwa wewe ni Muislamu, basi hii aya ikushughulishe ndugu wangu, ikushughulishe ndugu yangu wa kiume, ikushughulishe mtoto wangu wa kiume. Usimamie wanawake, uwe kweli rijal. Kwa hivyo kwa haya machache mtansamehe, lakini dunia inachafuka kila siku na mambo yakija mabaya duniani na kama zikishuka tunapata tabu sote. Haichagui huyu mcha Mungu, huyu mcha shetani, huyu mcha watu, haichagui. Na kama zinakuja tunakuwa sote tunapata tabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuhidi, atuelekeze, atusamehe tunapokosa na atujalie wenye kurudi kwake na kutubu. Madhali pumzi bado inapanda inashuka, hatujachelewa wapenzi, turudini kwa Allah na tuache yote mabaya. Walhamdulillahi rabbil alamin.